Tena wewe Kasongo unasema ati kuna wezi wadogo. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na wewe hutakiwi kuongea mambo ya wizi. Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Apotee asipotee? Atembee asitembee? Hivyo watu wakiongea mambo ya wizi, wewe huna moral authority kuongea mambo ya wizi. Na kama kuna watu wameumia tangu kuwe rais ni Wamasai, vile umeiba mashamba yao. Pale kwetu nimeweka kiwango ya mkutano ya Kasongo. Kwenda mkutano wake, kabla hujatoka nyumbani, chief ama assistant chief ama ile mtu anatembea na Kasongo anakuachia 3,000, unawacha hapa nyumbani ndio uelekee kwa mkutano, si ndio? Ukifika mkutano unaketi, aongee, usicheke na usipige makofi. Wakitaka upige makofi unaongezwa 2,000, si ndio? Si ndio? Akitaka ucheke ati aone meno ya Masai ile nyeupe kwa sababu ya maziwa, aongeze 2,000 ingine. Kwa hivyo kwenda mkutano ya Kasongo kupiga makofi na kucheka ni 7,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Kwa sababu huyu mtu sasa pahali tumefikishana, uhusiano na yeye ni biashara peke yake. Ananyolewa anaenda, lakini kura haku. Na yeye aliona kivumbi pale Narok Town. Kila mtu alikuwa anapewa shilingi 10,000. Wamasai wanapewa 10,000, wanasema ndio. Kufika pale wanasema ni DCP. Tupigie Wamasai makofi. Kama nyinyi Wamasai niliheshimu nyinyi sana. Nayo Wakikuyu ndio hata baya zaidi. Wakipewa 10 wanasema ati waongezwe kwanza. Ndio wakaenda kupiga nini? Wanapewa 10. Wanarudi wanasema wamepigia DCP, wanadanganya hao tumepiga UDA, wanaongezwa 5,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Nikimalizia niseme, nimeona huyu Kasongo juzi alikuwa pale Garissa, Wajir, Mandera akidanganya wa Somali vile amezoea kudanganya wa Masai, akisema ati ya kwamba ati kuna watu anaita petty thief. Petty thief ni ile mwizi mdogo. Sasa mimi nashindwa, hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani, mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia nzima. He is the second most corrupt leader in the world. Tena wewe Kasongo unasema ati kuna wezi wadogo. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na wewe hutakiwi kuongea mambo ya wizi. Pale Kibiko umeiba shamba ya Masai eka 2,800 na umeuza kwa Kenya Pipeline shilingi bilioni 3 mkiwa na Korir na Sudi, na alafu unaongea mambo ya wizi. Pale shamba la Joseph Murumbi alikuwa makamu wa rais pale Kilgoris, shamba ya Wamasai uliiba. Hapa Limanet Narok Town umeiba shamba ya Wamasai. Hapa Ndabibi umeiba shamba ya Masai na Wakikuyu. Hii Mau Forest umetoa title mbili, moja umepatia county government, ingine umeiba umejiandikia. Na wewe unaongea mambo ya wizi. Pale Lang'ata Road uliiba shamba ya Civil Aviation ukajenga hoteli ya Weston. Shamba ya Mteshi uliiba ukaambiwa ulipe milioni 5. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na hao Wamasai kwa sababu ya kuibia mashamba yao wataamuka saa 9 kupeleka wewe Sugoi. Kwa hivyo watu wakiongea mambo ya wizi, Wewe huna moral authority kuongea mambo ya wizi, na kama kuna watu wameumia tangu kuwe rais ni Wamasai, vile umeiba mashamba yao. Mimi nataka nitangaze leo mchana, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, within 6 months hiyo mashamba yote ya Wamasai nitatoa kwako nirudishie Wamasai. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, mimi tutasaidiana na nyinyi. Mnataka mwanaume kamili. Nyinyi mlikuwa mnatetewa na Raila Odinga tangu zamani. Mwenyezi Mungu amempumzisha. Sasa mimi nataka mnipatie hiyo nafasi nikuwe mtetezi ya jamii ya Wamaa, na mimi nitatetea nyinyi bila uoga, na hasa kurudisha mashamba yenu. Mimi nataka niseme, kuna wengine walikuwa nasema ati kutakuwa na zoning, ati hapa Narok tuachie chama zingine. Haiwezekani. Hii ni chama ya hapa Narok. Kwani unaweza wachia mtu manyata yako? Sisi tutakuwa na candidate kiti cha gavana na tikiti ya DCP. Tutakuwa na candidate wa Senate katika DCP. Tutakuwa na candidate wa women rep katika DCP. Eneo bunge zote 6 katika Narok tutakuwa na candidate wa DCP. Na ward zote 30 katika Narok tutakuwa na MCA wa DCP. Vile mimi naomba watu ya Narok, mkitaka kuwa na nguvu ya kutetea mambo yenu, muweke watu wote kwa chama moja, chama yenu ya DCP. Na mkifanya hivyo mambo itakuwa rahisi. Na mimi tutatembea pamoja na nyinyi ndio tuweze kuangalia ile mambo ambayo inawezekana. Mimi nimeleta salamu ya cousin wangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mumepokea? Hata ametuma wajumbe wake hapa ya Wiper. Wiper pia na sisi tuko pamoja. Watu ya Ukambani wamekuwa Mount Kenya South. Sasa tukiungana Wamaa na watu ya Ukambani na watu ya Mlima, tuko na nguvu zaidi ya kuendeleza siasa yetu, kwa sababu siasa ni kujipanga, na lazima tujipange vizuri, na tukikosa kujipanga vizuri tutapata matatizo. Na mimi ndio naomba tukubaliane, tutembee pamoja. Kwanza hii kiti hii ya Narok North, hiyo nataka ikifika saa 2 asubuhi ikuwe imechukuliwa na DCP. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hapa iko baridi eh? Inakuwa namna hiyo. Lakini mimi nimekula nyama sawa sawa. Hapa nyama tumekula nyama mpaka tukashindwa kama tutaweza kurudi nyumbani. Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, nimeaibika, hata county government hakuna kazi imefanya katika area hii. Na itakuwa makosa watu ya Maa mkuwe watu ya kupewa shilingi 200 murudishe Kasongo ama ile watu ambaye hawafanyi kazi. Pale kwetu Mlimani, huyu Kasongo tumempangia kunyoa yeye, ile pesa iko naye. Na mimi nataka nichanue nyinyi. Nyinyi wa Maa ni watu ambaye mnajivunia utamaduni wenu. Nyinyi sio watu ya kupewa 200 kwenda mikutano. Nyinyi sio watu ya kupewa maharagwe. Nyinyi sio watu ya kupewa mchele. Nyinyi ni watu ya damu na nyama, si ndio? Mimi nataka niseme watu wetu, ndio nimalizie, nioneshe nyinyi viongozi hapo waseme jambo. Huyu Kasongo tumepangia yeye kabisa, tumepangia yeye. Sisi tutaketi chini, mimi napigania urais, Kalonzo anapigania, Matiang'i anapigania, Martha Karua, Justin Muturi, George Natembeya, lakini tutaketi tutoe mtu mmoja wa kupambana na Kasongo. Watu wetu tukiamua ni Kalonzo Musyoka mtampigia mkora. Tukiamua ni Matiang'i, tukiamua ni Martha Karua, Tukiamua ni Justin Muturi na tukiamua ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni Riggy G, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Si ndio? Si ndio watu wetu? Kwa hivyo mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, tuingie DCP, tushikane na watu ya mlima, tushikane na watu ya Ukambani, tushikane na Wakenya, tutafute serikali pamoja. Na hii serikali itapatikana. Na vile nimeahidi, kazi ya hii barabara ndio itakuwa kazi ya kwanza. Na hapa Narok nikipata nafasi ya uongozi, nitatilia maanani sana mambo ya boarding schools ya watoto, hasa wale wa kike. Ndio hawa watoto wetu, the girl child, aweze kupata nafasi ya kusoma. Pia nitatilia maanani mambo ya maji kwa sababu ya mfugo yetu na wakulima wetu. Tutatilia maanani sana mambo ya mifugo na mambo ya factory ya ngozi, ndio wakulima wetu wafugaji wasiende hasara. Pia tutatengeneza mambo ya masomo, turudishe masomo ya bure ambayo tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Na nimefurahi sana na hao wa Moran, wamekuwa wakinipiga kanisani. Nyinyi Morani mkuje kanisani mnichunge, nyinyi naona mko sawa sawa. Wa Morani wanisaidie, wanisaidie. Hawa Morani wako sawa. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti, tumeshukuru sana sana sana. Huyu Kamwaro ni mtu wetu, anasaidia kwa chama, anatusaidia kwa uongozi, anatusaidia kwa mambo ya jamii. Na vile nimeomba mpatie nafasi akuje tusaidiane kuregesha heshima ya Wamaa, kutatua mambo ya dhuluma ya Wamaa, kuhakikisha ya kwamba haki zenu zimetetewa na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Wangapi wanasema tuendelee, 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 tuendelee? Harambee! Harambee! Sasa watu wetu mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja siku gani? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Haya, kaĩ mwĩ kũndũ guothe? Mwĩ gũkũ? Mũkoragwo gũkũ? Nĩ mũraikara wega na Ũkabi? Na mũkendana? Eh? Nyinyi watu ya nyumbani, muketi vizuri hapa na Wamasai. Sisi tumetengeneza urafiki. Na nyinyi watu ya nyumbani msikuje kuchukua wasichana huko nyumbani. Mchukue Wamasai hapa. Msikuje kunisumbua huko nyumbani. Hapa iko wasichana warembo, mchukue hapa. Na nyinyi Moran, msisumbue wasichana ya Masai hapa. Mkuje huko Nyeri nipatie nyinyi warembo. Si muko na ng'ombe? Wamasai muko na ng'ombe? Mtanipatia ng'ombe nipatie nyinyi wasichana? Na mimi nataka pia nyinyi Wamasai na watu ya mlima mkipendana muoane, mniongeze watoto. Mimi nahitaji watu wengi sana. Mimi nahitaji jeshi kubwa ya kupambana na Kasongo na huko mbele. Mtanipatia watoto? Wamasai na mlima wapendane wasipendane? Waoane wasioane? Wafanye biashara pamoja wasifanye? Walime pamoja wasilime? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana